Sasa hivi, lakini nyimbo mbili zimenikaa sana kichwani. Moja, usikate tamaa, never usikate tamaa. Huo wimbo ameupangilia vizuri, ameutunga kwa ubunifu mkubwa sana, na ni hadithi au ni maudhui au wasaa wa kweli kwamba katika maisha usikate tamaa, nenda fanya kazi, jua focus yako unakwenda wapi, na Mungu atakusaidia utafika. Kwa hiyo huo nimeupenda sana. Lakini wa pili, mtu na nusu, anasema kwamba wanawake, ametutaja wengine hapa, wengine hakuwataja, lakini kwa ujumla anasema wanawake ni mtu na nusu, kila mwanamke ni mtu na nusu. Sasa sijui kwa nini katukata nusu, asemi watu wawili, sijui kwa nini katukata nusu, lakini akimaanisha kwamba tumetimiza ule utu, lakini na nusu ya utu tunayo juu yetu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, lakini niseme kwamba ni wimbo wa kweli, ni wimbo wa kweli. Ukiangalia kazi anazofanya mwanamke, hasa anazopitia mwanamke kukuza watoto. Nilikuwa namwangalia Mama Chinga anavyotamba, nikasema haki yako, umezaa, umekuza, umelea, alipofika leo kijana, haki yake. Lakini kamwangalia Mama Chinga mwenyewe, naye mdogo, kasa huyu itakuwa kamzaa mtoto kwenye 17, 18. Make mama na watoto hawako mbali, lakini amehaswa, amelea, amefika alipofika. Na wamama wengi tulioko hapa tumepitia njia hizo hizo, au sisi tuliopo hapa tumepitia njia hizo hizo na mama zetu. Kwa niwapongeze wamama wote wote waliokuza watoto na sasa wamefikia walipofikia. Kwa hiyo ni kweli kwamba mwanamke ni mtu na nusu, na amedhihirisha kwamba wanawake, sio wenyewe tunasema wanawake tunaitikia jeshi kubwa. Sasa yeye amesema sio tu jeshi kubwa, lakini jeshi makini na imara. Na ndio maana nchi hii inakwenda vizuri, kwa sababu wanawake ni jeshi makini na jeshi imara. Wanawake tunaongoza jeshi makini.